Sorry, nani mwenzangu?
Jacob hapa bwana.
Ah, bana, mambo vipi Jacob?
Mzee, una simu yangu ni?
Ah, namba yako ninayo, sema nimeweka chini kwenye simu ndogo ndio maana imekuja bila jina.
Ah, bwana. Shafuta.
Hamna bwana, siwezi kufanya hivyo ndugu yangu.
Acha mambo yako bwana.
Bana, niambie lakini.
Fresh. Wapi saizi?
Bana, niko maskani hapa hapo.
Ah, poa. Inakuwaje?
Bana, poa, leta habari.
Sasa nilikuwa nataka tukutane kwenye ule mgahawa jioni. Tuzungumze ile issue nilikuwa nakwambia kwamba nitakutafuta.
Issue ya hela ni ndugu yangu.
Sikiza wewe. Inaanza mipango ndio hela. Wewe vipi?
Ah, bado ndio hivyo na hela pia inatakiwa unaanza nayo mipango yenyewe ya hela.
Sawa, sasa njoo uje sasa tuyajenge ili tupate mchongo eh.
Basi haina shida.
Sasa je. Wewe mchele unakuja kibwegebwege.
Basi haina noma.
Poa basi mwanangu, haina mbaya.
Hapo hapo. Niambie.
Kwema.
Mambo?
Poa.
Bana, vipi? Nimechelewa sana?
Sana.
Eh?
Sana.
Bana, nyinyi mmeshakula?
Kiukweli sisi tushakula, ila tumekaa hapa tunazuga na mamaji haya ili tusionekane namna gani.
Basi ngoja niagize mhudumu hapa. Waiter.
Aha, karibu kiongozi.
Bana, mambo vipi?
Ah, salama.
Bana, kuna chakula gani?
Kuna samaki sato, wali maini, wali nyama, wali makange, wali filigisi.
Wali nazi makange wewe.
Lete wali nazi na sekela.
Sawa.
Sekela?
Sekela. Bana, tujue ni wote hapa.
Ah. Musa. Huyu anaitwa Farida, sio? Farida, huyu anaitwa Musa. Musa, Farida na maswali yake mawili. Ameniomba nimuulizie kwako. Farida anauliza, brother, umeoa au unataraji kuoa? Hayo maswali yake mawili.
Mimi nafikiri ningeanza swali lako la kwanza ambayo imeuliza kwamba umeoa. Jibu ni rahisi sana, sijaoa. Na swali la pili, unataraji kuoa? Jibu ni
Unataraji kuoa brother?
kwamba nataraji kuoa, lakini wa kumuoa sijampata. Yaani sijapata mtu wa kumuoa mwanamke.
Jibu ni kwamba hajapata wa kumuoa.
Labda kuna swali la tatu.
Kuna swali la tatu. Musa, Farida anakupenda sana. Kwa hiyo Farida anataka umuoe. Ndiyo lengo kuu.
Anahitaji ndoa au anahitaji mume? Sababu unajua wanawake wa sasa hivi Wanataka kuolewa tu. Wanahitaji ndoa tu. Kutoa nuksi tu, lakini hawana nia dhati ya kuolewa. Kwa hiyo kuolewa ni kazi.
Sikiza nikwambie kitu Musa. Mimi nahitaji mume wangu. Nahitaji ndoa. Umeshanielewa? Huko nilikotoka nishaumizwa sana. Sitaki haya mambo yajirudie tena. Ndio maana nahitaji mume, niwe kwenye ndoa ili tujenge familia yetu. Hicho ndo kikubwa ninachokifikiria sasa hivi.
Kwa hiyo Musa anahitaji ndoa, anahitaji mume.
Jacob, huyu mwanamke simwezi. Huwa hali yangu naijua. Siwezi kumiliki mwanamke mzuri kama huyu.
Musa, sikiliza Swaiba. Farida mimi ni rafiki yangu kama ulivyokuwa wewe. Farida mimi namuelewa. Ushanisoma? Farida mpaka akafikiria kusema hivyo. Farida ni kweli anataka umuoe. Na Farida anaweza kuishi maisha yoyote yale unavyofikiria.
Mimi nafikiri swala la ndoa ni swala zito sana. Na mahusiano ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Na unapofeli katika mahusiano, aidha kuoa aidha kuolewa, umeharibu system nzima ya maisha. So inahitaji muda wa kutafakari sana. Kwa hiyo naomba unipatie muda kidogo. Sawa Farida? Umefurahi.
Yeah, nimefurahi.
Basi pata chakula, tuende kupata chakula.